E bwana, ukisikia ubaya ubwela, basi ndio hicho ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wanakifanya katika ardhi ya mafarao katika mchezo wa kirafiki ambao unaendelea kupigwa jioni hii, na wekundu wa Msimbazi Simba wanazidi kufanya baraa zito katika mechi ya kwanza ya kirafiki. E bwana, mnyama Simba leo amefanya baraa zito katika ardhi ya mafarao pale Ismailia, mechi ya kwanza tokea walivyotua katika nchi ya Misri, mechi ya kwanza ya maandalizi ya msimu mpya.
Naam. Hii ni mechi ya kwanza ya kujipima na kuangalia Simba mazoezi ambayo kocha ametoa mbinu gani na maelekezo ya wachezaji ni kweli yamefuatwa. Umeona? Nadhani tumeona kikosi kimeweza kutoka na watu wengi sana wanatamani kumuona John Charles Ahoua ambaye half time tu tayari kashapiga magoli mawili, kashapiga goli mbili.
Mbili.
Walikuwa wanatamani sana kumuona huyu mchezaji. Yani na watu walikuwa wanaongea mengi sana, wakasema huyu bwana Charles huyu mbona kama ataenda kuifilisi hivi, hatoleta kile kitu.
Simba, yani walikuwa wanamchukua mchezaji wa kawaida baada ya kusajiliwa na Simba.
Walikuwa wanamchukulia mchezaji wa kawaida na baada ya kusajiliwa na Simba, alafu kuna ukiangalia katika sajili za miaka miwili Simba wameweza kuchukua watu tofauti tofauti, lakini wameshindwa kufanya kazi au kile kitu ambacho walikuwa wanapaswa na Simba wakiwa wanakifikiria kwamba watakuja kuleta wachezaji hao wameshindwa kuwafaidisha wapinzani hao.
Hii inaonekana ni mwanzo mzuri katika usajili ambao wameufanya msimu huu. Ukiangalia Charles Ahoua tulikuwa tunamzungumzia sana katika video ambazo zimepita hapo nyuma ya kwamba huyu ni MVP katika moja kati ya ligi bora barani Afrika, ligi ya Ivory Coast. Charles Ahoua ni MVP pale. Kwa hiyo Simba na Charles Ahoua, kama tunaweza kusema ya kwamba mwanzoni kabisa mnyama amelamba dume, ubaya ubwela.
Na ukiangalia wameanza na striker Koublan, lakini bado Koublan hajaweza kufanya mambo yake. Lakini tuangalie kipindi hiki cha pili ambacho ameingia Mukwala kwa sasa hivi, tutarajie nini ambacho tutachokiona? Lakini John Charles Ahoua ameonyesha kiwango bora. Nadhani ukiangalia hata goli lake la kwanza unajua kabisa yes, hapa Simba
Hata nimeona Ahmed Ally kachachawa kweli kweli baada ya kuona matokeo katika kipindi cha kwanza, lakini kile ambacho kimefanyika na Charles Ahoua, lakini pia performance nzuri sana ambayo imefanyika katika mchezo huu wa kirafiki. Yaani ukiangalia Simba ilivyocheza katika kipindi cha kwanza, nilikuwa naangalia vile ambavyo wachezaji wanacheza hii mechi bwana, Simba iko vizuri sana msimu huu. Simba iko vizuri sana. Unajua watu juzi walikuwa wanaangalia mechi ya Young Africans dhidi ya Augsburg.
Augsburg.
Wapo wakazungumza kwamba Yanga hii tarehe 8 wanaweza watu wasipeleke timu. Lakini baadaye kukapigwa mechi ya Azam ambao nao walishinda ya kirafiki. Watu wakazungumza mambo mengi sana.
Naam.
Azam wakasahau ya Yanga, wakazungumzia Azam. Azam jamani, msichukulie poa, lakini leo nimeishuhudia Simba kipindi cha kwanza tu,
Wanafanya kile kitu ambacho na
ndugu yangu, mpira unapigwa. Simba unapigwa mpira.
Simba wanapiga mpira kweli kweli, lakini hatuja watu wengi wakupata fursa hii ya kuangalia, lakini utapata matokeo haya live kabisa. Tutakuonyesha hapa jinsi ukiangalia hapo namna anavyofanya John Charles Ahoua, anachukua anampa pasi, anamwambia lete,
Hata kwenye picha pia ukiangalia.
hata kwenye picha nadhani unaangalia kwamba lete, fanya hivi, njoo hivi, anamwambia yani
Hata Ahmed Ally kachachawa, yaani ukiangalia Ahmed Ally kachachawa, anatangaza matokeo kutokea Misri, anachachawa, yaani hajui afanyeje.
ajui afanyeje na ukiangalia maelekezo ambayo anampa watu wengi walikuwa wanasema Stephane Aziz Ki angalia anavyofanya hivi na hivi, lakini huyu John Charles ni kweli alikuwa anamaanisha kwamba yeye ni MVP kweli kweli, kwa sababu ukiangalia katika historia yake kama watu wanavyosema aliweza kuwa MVP na timu yake ikashuka, alivyopanda tena na MVP akawa tena, umeona, na timu na haijashuka.
Akawa tena na timu haijashuka.
Yaani inaonyesha jinsi gani mchezaji huyu ni mzuri ambaye ameweza kuwapiku wachezaji wa Young Africa, nikimaanisha kwamba Pacome pamoja na Aziz Ki.
Kwa hiyo inawezekana kwamba ile si wanakuambia kwamba kwa sasa hivi katika ile vita ya nani kiungo bora katika ligi yetu ya Tanzania walikuwa wanafananishwa Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, lakini akaingia na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo sasa hivi Charles Ahoua.
Charles Ahoua bwana Anafanya mambo yake kweli kweli. Yaani unajua ufundi wa hali ya juu, unamjua kama huyu ni mchezaji ni fundi au mchezaji huyu anabahatisha. Huyu mchezaji sio wa kubahatisha. Nadhani ukiangalia tu ni dakika ya mwanzo tu anamwambia piga, amepiga pasi, ametulia, watu yaani kuna beki ukiangalia beki yeye mwenyewe ameshangaa jamaa amepita vipi. Umeona? Yani
Huu ndio ukubwa wa Simba Sports Club.
Naam.
Inacheza mechi ya kwanza ya kirafiki. Najua mengi yalizungumzwa. Kuna watu ambao walizushia Simba tofauti ya kwamba imeshacheza mchezo wa kirafiki, lakini leo tunakuja kushuhudia mchezo wenyewe rasmi ambao Simba ameucheza leo, na kwa jinsi ambavyo matokeo yalivyo, basi ni dhahiri ya kwamba Simba msimu ujao itakuwa imejipata. Fedha ambayo Mohamed Dewji ameiweka katika usajili wa msimu huu unaweza kusema ya kwamba inayoenda kuleta matunda mazito kwelikweli, na dhamira yao ya kwenda kuwa mabingwa katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa usajili huu, basi ni dhahiri ya kwamba Simba huenda wakaenda kutimiza yale matakwa yao ambayo waliyapanga na kuyalenga ya kwamba msimu ujao watakwenda kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho pamoja na kurejesha mataji ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la CRDB ama FA Cup. Kwa hiyo
Wakikwambia Simba kubwa wanamaanisha Simba ni kubwa kweli kweli.
kubwa kweli kweli, yeah. Na leo AHMED ALLY ametema cheche sana.
Ametema cheche sana
Anakwambia kwamba Simba ni timu kubwa Afrika, lakini pia akagusia kwamba kuelekea katika siku ya Simba Day, Simba ndio timu yenye tamasha bora duniani
barani Afrika, Baadaye, naam, na anakwambia aliwekwa katika maajabu saba yani.
ya dunia, na kama ukiweka la 8 basi hilo la 7 itakuwa
Ikiwezekana aliwekwa na nane. Ya Simba.
ni Simba Day.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo Simba wanazidi kukifanya, na wengi walikuwa na wasiwasi na mashaka, lakini leo tumeiona Simba ikiwa imetakata kwelikweli katika ardhi ya mafarao, ardhi ya Misri, katika mji tulivu kabisa wa Ismailia. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu hicho ambacho wekundu wa Msimbazi wamekifanya leo katika mchezo wa kwanza wa kirafiki.
Kwa njia rahisi kweli kweli. Kwa ndugu zanguni, kwenye kumalizia, natumai sijaacha kitu. Sio nimesahau jambo? Niko sawa sawa? SR ya ubwela, ya ubaya ubwela na Mikumi ya ubaya ubwela na TTV ya ubaya ubwela. Mwaka huu ni ubaya ubwela. Najua mna shauku niwaeleze kuhusiana na kikosi chetu pale Misri, lakini hayo yote tutayaeleza Morogoro tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe tena ama nimrejeshe tena mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi aje kutuambia ya kwamba hifadhi ya Mikumi inatimiza.